Wawili peke yake Yusufu ndo alionekana mtoto kidogo anaelekea. Na Mungu alivyokuwa anamwangalia Yusufu alikuwa anamuona tofauti na wengine. Maana Yusufu alikuwa amechaguliwa. Lakini kosa la Yusufu alilifanya baba yake. Kosa gani ambayo baba yake alilifanya? Kosa la kwanza la Yusufu linaonekana hapa Mwanzo 37. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baada baba yake, katika nchi ya Kana. Fungu la pili. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Yusufu alivyoona anapendwa na baba yake akaanza kujipendekeza. Yaani wakienda kufanya na wenzake shughuli, akirudi yeye anawachonganisha. Na baba yake alimpendelea kupita kiasi. Kwa nini Yusufu na baba yake walikuwa na mahusiano mazuri? Wanasema usiku Yusufu na ni baba yake Yakobo alipokuwa anawahadisia mambo ya Mungu, wanasema Yusufu alikuwa very interested kuliko watoto wengine. Yaani wengine wanasema hivi, mzee maliza faster tukalale. Unajua ibada za nyumbani nyingi zinaboa. Na umkute baba sikio roho kamshukia, anaichambua lesoni, wewe unamwambia mzee si umalize. Ndivyo ambavyo Yakobo alikuwa akikaa na watoto wake, katoto kalikokuwa interested, kanakaa kanamsikiliza, alikuwa Yusufu peke yake. Lakini angalia ujinga ambao Yusufu aliutengeneza na Yakobo. Huyu Yusufu shida yake, nitakusomea roho ya unabii. Yusufu shida yake alikuwa anampenda Mungu wa baba yake, lakini hana mahusiano na Mungu wa baba yake. Nani amenielewa? Yaani akihadisiwa hivi kuna Mungu wa Israeli anafurahi, lakini akilini mwake Yusufu anachojua ni hiki: huyu Mungu ana mahusiano na baba, mimi nina mahusiano na baba yangu, ila baba yangu ndo ana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu wa baba yangu anahusiana na baba yangu, hahusiani na mimi. Na Mungu anapoangalia katika watoto 12, Mungu anasema hapa aliye na unafuu ni Yusufu. Lakini huyu Yusufu aliye na unafuu haishi makusudi yangu, naye anakosea, na mfanyeje ili nimpate? Ndipo Mungu anamhamisha Yusufu kwao. Yusufu anaagana na baba yake, anambia baba, mimi napeleka chakula. Baba yake anamwambia nenda mwanangu urudi. Wakati baba yake anamwambia nenda urudi, mbingu yenyewe inasema hivi, Yusufu ameenda na watu fanya nini? Nisikilize vizuri. Yusufu akiwa kwa baba yake amechagua kumuishi Mungu, lakini malezi ya baba yanamkosesha focus. Na Mungu alipoona choice yake moyoni, Mungu aliamua kudili na Yusufu moja kwa moja. Nisikilize uliokuweko hapa. Usiruhusu focus ya maisha yako kuharibiwa hata na mzazi wako. Make sure Mungu ni namba moja kwako. Na mbona Yusufu yuko njiani anatembea, hana hili wala lile, anawaona kaka zake kwa mbali, anaenda kwa shangwe anashangilia. Wakati anawashangilia kaka zake, kaka zake wanasema hivi, bora anakuja tumuue. Wakati kaka zake wanapanga wamuue, eti mbinguni wanapoangalia ratiba, ramani ya Yusufu, Mungu anasema hivi, no, hapaswi kufa, bado hatujamaliza naye kazi. Malengo yake ya kuishi kwake duniani na anachokiendea ni vitu viwili. Kwa hiyo wanamshika, wanamtupa kwenye shimo, wanajua wanaua, lakini Mungu anajua anachokifanya. Nisikilize uliokuweko hapa. Hakuna kitu kinachokutokea maishani mwako ni bahati mbaya kwa Mungu. Nilikuwa namhadisia mama yangu leo nikiwa niko form 3. Babangu akaniambia umechagua sabato wewe, kuanzia leo sitakulipia ada, sitakuhudumia chochote. Na mimi nikamwambia sawa. Shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni Kibiti, ni mbali kidogo. Nilikuwa tunakaa Mombasa, shule iko Kibiti. Mimi nikamwambia baba sawa. Nataka nikwambie hakuna kinachotokea maishani mwako ni bahati mbaya kama unaishi kwa makusudi ya Mungu. Ikafika kipindi cha kwenda shule kutoka Mombasa mpaka Mbagala stendi ni mbali. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu naomba niokote pesa njiani. Unafikiri niliokota? Nilitembea kwa miguu mpaka nimefika Mbagala, sijaokota nauli, miguu inapwita na sina nauli ya kwenda shuleni. Na Mungu yupo. Nikamuomba kondakta akaniambia ingia kwenye gari leo utakaa kwenye banserebana. Wanafunzi mmenyelewa eh? Ile siti ambayo mnapeana mgongo na dereva inachoma huku, mnaifahamu ile sehemu? Nilikaa pale masaa 8. Naungua, nasimama, narudi, naungua, nasimama mpaka nimefika. Nikaanza masomo, wakaanza kuita majina ya watu wasiolipa ada. Ndio muujiza wa kwanza nikauona wa Mungu. Kila wakiitwa la kwangu aliitwa.
Lakini suruali ya shule chafu, shati halifai, sina confidence hata kusimama kwa watu kuambia Yesu anawapenda. Muonekano wangu tu unaonyesha mimi sijitoshelezi. Na Mungu yupo amenyamaza. Wakati mimi naona mateso, nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naenda sehemu kwenye ile shule nyuma kulikuwa kuna poli, naenda naanguka chini mpaka nalia. Naambia hivi, Mungu kweli wewe niliyekuchagua ni sahihi na upo kwa ajili yangu? Lakini kumbe mbingu juu ikiangalia kwenye ratiba zake inasema bado. Bado Peter, bado. Kwenye ratiba yetu mbona hiyo sehemu ni ndogo sana, bado tuna kazi na wewe. Hivi umewahi kuwa proud kwa hilo tu? Hilo tu, yani kwamba popote mimi nitakapokuwepo, imani yangu it's God himself. Kwa sababu siishi ninavyotaka, naishi ninavyotakiwa. Wakati Yusufu anakamatwa, anatupa kwenye shimo, ndugu zake wanasema no, tusimuue tumtoe. Sio ndugu zake, he was God himself. Mungu anadili na maisha ya kila, kama anavyodili na Yusufu ndivyo anavyodili na maisha yako, ila kama umemchagua kwa dhamiri ya moyo wako. Namuona Yusufu